Naitwa Rose Stanley na ni mkazi wa Arusha hapa. Mume wangu amefariki mwaka 2018 mwezi wa 4. Alikuwa anafanya kazi kwenye shirika la
Sauti yako iko chini sana dada yangu.
immigration. Mume wangu alikuwa anafanya kazi immigration. Baada ya hapo alifariki 2018. Baada ya kufariki mume wangu 2018, nimefanya mazishi, nimemaliza. Baada ya kumaliza, nilikuwa na matatizo fulani hivi, nimekaa miaka miwili nilikuwa nauma sana pressure. Baada ya hapo sasa mwaka 2021 nimeanza kufuatilia masuala ya mafao ya mume wangu. Baada ya kufuatilia masuala ya mafao ya mume wangu, nimeenda PSSF hapa Arusha. Baada kutoka PSSF pale nimeandaliwa document yote kwamba nianze na mahakamani alafu niende Dodoma. Kweli nimemaliza process zote, nimepewa usimamizi na nini na kila kitu, nimeenda Dodoma. Baada ya kufika Dodoma nimeulizwa nilete barua yake ya kuajiriwa na death certificate. Nimerudi Arusha, nimefanya hivyo, nimepelekea. Baada ya kufika kule wakaniambia mume wako amekutana na vyeti feki. Nikasema sasa nitafanyaje? Wakaniambia basi asa tushughulikie, wewe rudi Arusha. Nimerudi hapa Arusha tena. Baada ya kurudi Arusha nimejitahidi kupambana. Baada hapo hiyo tena nikaambia hii tena niende Dodoma. Baada
Vyeti feki vilipatikana baada ya kufa au kabla ya kufa?
wanasema sasa mimi unajua mheshimiwa, sijajua hapa, maana mzee alipofariki sasa tayari mimi nilipofuatilia mafao wananiambia mume wangu yani amekutana
Wakati anafariki bado alikuwa kazini?
Ndo sasa hapo mimi unajua mwanaume anapofanya kazi hawezi akakwambia. Mimi naona alikuwa anatoka anaenda kazini anarudi, lakini kabla hapo alikuwa anafanya kazi Mafia.
Haya, kwenye process ya mazishi ofisi ilikuja?
Yeah. Walileta pole,
Pole aina gani?
pole ya kifedha kidogo tu. Wamesema tumekuja kupa pole, huyu ni mfanya kazi mwenzetu na alifariki.
Sasa kesi yako ni kukabidhi huyu dada hapa, mwanamke mwenzako.
Nikapokea. Ndiyo mheshimiwa, ndiyo mheshimiwa, ndiyo mheshimiwa,
Huyu ndo mkurugenzi wa Mama Samia Legal Aid Campaign.
ndiyo mheshimiwa,
Akusikilize. Mtihani uko sehemu moja tu, alikufa akiwa kwenye kazi au alikufa akiwa hayuko kwenye kazi.
ndiyo mheshimiwa, ndiyo mheshimiwa,
Kama alikufa ameshaondolewa, huna haki.
ndiyo,
Ila kama alifariki bado akiwa kazini, una haki zote, na Mama Samia Legal Aid Campaign itakusimamia uweze kupata haki yako.
ndiyo, ndiyo mheshimiwa.
Naomba nikukabidhi kwa mkurugenzi Esther.
Kitu kimoja tu baba, kimoja tu baba.
Ndiyo, ndiyo.
Baada walivyosema hivyo, mimi nikauliza kwa mtu yeyote anayefanya kazi, of course uweze ukasema toka au labda halikuwa na matatizo. Nikasema naombeni barua ya kuachisha kazi tangu hiyo mwaka 2000 hiyo mpaka sasa hivi barua sijapewa.
Sasa hayo yote ndio huyo atayapata.
Ndio, ndio, ndio,
Tutakwenda uhamiaji. Alikuwa anafanya kazi hapa Arusha.
ndio, hapa pa Arusha mheshimiwa.
Ni rahisi tu, tutakwenda uhamiaji, kila mtumishi ana faili lake, litavutwa faili lake, tutaangalia kama hiyo barua ilikuwepo.
Ndio, ndio, ndio mheshimiwa, ndio, ndio baba
Kama ilikuwepo, utaambiwa dada, barua ilikuwepo. Kwa hiyo kwa mengine tumshukuru Mungu.
Mungu, ndio,
Kama barua haikuwepo, tutaambia dada, hapa una haki yako, Mama Samia Legal Aid Campaign itakusimamia uweze kupata haki yako.
ndio, ndio, ndio mheshimiwa.